Mara baada ya Haji Sunday Manara kupitisha bakuli la mchango la kumsaidia Prince Dube ili apate fedha kwa ajili ya kuvunja mkataba na klabu yake ya Azam FC, Jemedari Said Kazumari amemvaa akidai kwamba huyu anakuja na msimamo wake na sio msimamo wa klabu. Yeye Haji Sunday Manara ameshinikiza kile ambacho kilifanyika kwa Feisal kuwachangisha Watanzania, na anataka atumie kile kitu kumchangisha Prince Dube ili aweze kupata fedha avunje mkataba na klabu yake. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Jemedari yeye ameandika hivi: nachelewa kusema huu ni msimamo wa Yanga, huu ni upuuzi, apuuzwe. Yeye amesindikiza na mchango wa Haji Sunday Manara akipitisha bakuli la kumchangia Prince Dube ili afate fedha, na akaendelea kwa kuandika hivi: Jemedari, nimesoma hili andiko la mfanyakazi wa Yanga ambaye amefungiwa na TFF kutoshiriki shughuli zozote za soka kwa miaka miwili kwa sasa hivi, mwanafamilia wa soka sio mwanafamilia wa soka. Linanishangaza, nimefikia hatua ya kuamini kwamba huu sio msimamo wa klabu ya Yanga kwa sababu zifuatazo. A. Yanga kuanza kamati ya utendaji ambao ndio kikao kikuu cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu, mpaka sekretari wanafahamu kwamba Prince Dube ni mchezaji wa Azam FC mwenye mkataba hai wa miaka miwili na miezi 6. Kama taasisi wanalazimika kuheshimu mkataba wa mchezaji wa klabu yake. Hawawezi kuthubutu kumrubuni mchezaji wa namna hii kuvunja mkataba na klabu nje ya taratibu na kanuni. Wanajua makosa kwa mujibu wa TFF, CAF na FIFA. Hata kama wanatamani hawawezi kuja hadharani na kuanzisha kampeni ya kipuuzi kama hii. Najua mjinga anaweza kuficha kwa Feisal kwamba naye alianzisha michango tofauti tofauti, kwamba michango ya Feisal aliomba yeye kama mchezaji kwa Tanzania. Hakuwa mahala popote Azam FC walitoka hadharani na kusema lolote kuhusu Fei, iwe viongozi au wafanyakazi, kwa kuwa walikuwa wanajua na kuheshimu mkataba wake na Yanga. B, sababu ya pili inayonifanya kuamini hii sio akili ya Yanga wala hili jambo haliko baraka ya uongozi ni kwamba kitendo cha huyu Kalikonji kutoa video akiuponda Pacome Dei, ambao kimsingi ilikuwa ni jambo la taasisi ambayo ilikuwa imepitiwa mchakato wa kukubalika, wakaamua kulifanyia kazi. Unapokuja kudharau kuliponda, manake wewe na taasisi hiyo hamsomi ukurasa mmoja, hata kama ni mfanyakazi wayo uliyemfungia. Umma unapaswa kupuuza huyu jamaa, wanayanga wapuuze pia, kwa kuwa hiki anachokifanya ni kwa maslahi yake mwenyewe na sio maslahi ya klabu. Mbaya zaidi, anajaribu kuwachonganisha mamlaka Azam FC kwa kujaribu kumsajili mchezaji kinyume na taratibu. Kuna mechi ya Azam na Yanga inakuja, halafu unakuja na huu puuzi. Anaweka wapi Yanga huyu mchezaji kuelekea hiyo mechi? Anajaribu kushawishi wachezaji wa timu pinzani kuelekea hiyo mechi. Nadhani hajui hata athari yake. Yanga mpuuzeni huyu, anapinga na viongozi wenu kwa maslahi yake. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, yeye akimponda Haji Sunday Manara kutokana na Haji Sunday Manara kupitisha bakuli la kumchangia Prince Dube ili aweze kupata fedha za kuvunja mkataba na klabu yake ya Azam FC. Wote tunafahamu kilichotokea. Hii ni HTM News na tunapewa nguvu na Saidi Aluminium.